Inaweza ikatoka kwa mchungaji, dharau inaweza ikatoka kwa shemasi, dharau inaweza ikatoka kwa mtu wa karibu na wewe, akikudharau wewe na kumdharau Mungu wako. Kamwe usije ukaingia katika jaribu la kujidharau mwenyewe kwa sababu ya kudharauliwa na mtu. Baki na Mungu wako, tengeneza kijiwe na Mungu wako, sema na Mungu wako wakati wote, hata kama watu watakuona haufai, haukubaliki, lakini Bwana wa mbinguni yeye ana macho, yeye ana masikio, yuko tayari kutenda. Unajua, kugongwa na gari barabarani sio ushamba. Wanagongwa watu waliozaliwa Dar es Salaam, wakasomea Dar es Salaam, wakalelewa Dar es Salaam, wakaoa Dar es Salaam. Uliza kulikoni? Akasema watoto wawili wametoka shuleni, wamepewa chapati na mchungaji, hao wamefariki. Mama analia anasema, mchungaji ameniulia watoto wangu, mchungaji ameniulia watoto wangu. Kumbe aliweka sumu kwenye chapati ili mchungaji afe. Mungu hana bomu jipya. Hilo hilo la kwako litageuka likumalize. Unapochimba shimo kwa ajili ya mtu fulani, chimba shimo fupi, maana hilo shimo lina uwezo wa kukumaliza wewe. Mwambie jirani yako, umeelewa? Mshike bega. Acha kumdhalilisha Bwana. Kuna wakati ulikuwa unaombwa kodi ya nyumba ya shilingi 15,000, bado hauwezi kulipa, ya shilingi 10,000 huwezi kulipa, lakini sasa unalipa kodi ya laki, unalipa kodi ya 500,000, umejenga nyumba yako, bado unajiona panzi. Acha kujishusha viwango. Wewe ni wa viwango vya juu. Wewe ni wa viwango vya juu. Acha kujishusha viwango. Hata kama wengine wote watakushusha, wewe usijishushe. Ushindi wetu ni katika Kristo. Watu hawajakuona wewe ni panzi, wewe unasema mimi ni kama panzi. Hebu muulize jirani yako, wewe ni panzi? Nadhani hayupo, nadhani haelewi. Wewe ni panzi? Kana wamekufa wote. Kana mpo? Kana mpo? Kana mpo? King'ongo mpo? Maana nilifikiri sasa tuimbe kale ka wimbo, tutaonana tena. Nani? Haya watu sasa hawapo. Ni kana kwamba najisemea mwenyewe. Usije ukajiona dhaifu. Hata kama wanaume wakatembea wakiwa na miguu yao imevunjika, hawana vidole, wanatembea, wakaanza safari, wanatembea, wanaimba Kristo wa neema yote, wanaimba Kristo wa neema yote, wanasogea mbele, wanakwenda mbele. Walipokaribia, Biblia inasema Bwana akawasikilizisha Washami kishindo cha majeshi. Kishindo cha majeshi. Wewe songa mbele, hata katika ada Bwana ataweka kishindo cha majeshi. Hata katika kale kajumba kako unakotamani kaishe, kataisha kwa sababu ya kishindo cha majeshi. Bwana atakusikilizisha. Acha uoga. Kuna watu wanasubiri hapa wapate milioni 400 ndipo waanze kujenga. Milioni 50. Wakati nyumba haikamiliki bila bati moja. Kwa nini usianze na bati? Na kiwanja anacho tena ni cha urithi. Kiwanja umepewa, sianza na tofali. Tofali ni shilingi 1500. Nunua moja, tukuone ujasiri wako. Tunataka tuone ujasiri wako.
Anza na hilo tofali moja la 1500, nalo umeshindwa. Anza ujasiri, maana uoga wako ndiko kushindwa kwako. Chukua hatua. Utakapochukua hatua, chango cha tatizo, jikoki kwa nguvu zote, umalize changamoto. Haleluya! Tembea kwa nguvu zote, tembea kwa uwezo wote, tembea kwa mamlaka yote, pambana mpaka utokezee. Pambana mpaka utokezee. Sasa twende kwa kipindi pekee kinachohitaji imani zaidi ya wakati mwingine wote. Mtu anakuja ameweka sumu ufe, alafu umepona. Anakuja kukwambia, mtu wa Mungu, tulikuwa tunafanya nini? Tunakuombea. Tulikuwa tunakuombea mtu wa Mungu. Yaani jambo lile, yani lile jambo ni baya sana. Bwana amekuokoa mtu wa Mungu. Marko sura ya 10, tunapomalizia. Marko sura ya 10 aya ya 46. Wakafika Yeriko, hata kutaja sana, lakini ndiye aliyekuwekea sumu. Amekuwekea sumu ili ufe, alafu Bwana amekusimamisha tena. Anakuja anakuambia uwe na moyo mkuu, mtu wa Mungu. Wewe tulikuwa tunakuombea mtu wa Mungu, jipe moyo. Unaweza kurudi Pastor Elias.